Simba, kahudumia Yanga, makampuni makubwa makubwa, Chama cha Mapinduzi, kakutana na misukosuko na yote hiyo kaipangua.
CCM kabla ya Simba kuwa chama.
Leo hii anakwenda kugombea udiwani. Ah, pole yake kakaangu, atansamee.
Kwa hilo nampa pole.
Haji angetakiwa kuwa waziri wa michezo. Watu kama wale Mungu akiwafanyia wepesi ndio wakupewa ubunge wa maalum wale. Kabisa. Haji kwenye hii nchi sio mdogo mdogo, mkubwa mkubwa, siwezi kukwambia kabisa. Na kwa namna hii mimi nimwambie bado anao nafasi, anaweza akajitafakari vizuri, akarudisha ile fomu ya kuwania udiwani, akaenda akachukua ya ubunge kabisa, kwa sababu sisi wapiga kura wake tupo. Sio wakati wa kufanya kampeni though, lakini tukiona mastaa kaka zetu wanapuyanga tunarudisha kwenye mstari. Arudi kwenye mstari kaka Haji nje.
Sawa dada, tumegusia bwana masuala hayo ya kuchukua fomu kwa sababu ni jambo ambalo ndo lilikuwa kubwa kwenye nchi na watu wote walikimbilia huko.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo mengi sana mjini, japo sio mengi kwa hivyo, lakini hatukosi jambo la kudadavua. Juma Jux bwana na King Kiba. Nadhani umekuwa umekutana na stori zao siku mbili hizi, lakini pia jana mwendelezo, ukaribu wa watu maarufu, lakini pia interview na ya jana ya Alikiba akizungumzia maisha ya Juma Jux pamoja na watu wanaoambatana nao, kwa maana kina Diamond, kwamba ni aina ya watu ambao wana maisha ambayo haendani nayo wala hayawezi.
Ndio. Ndio.
Kwa kuongezea hapo, tukukumbushe tu kuna siku la kusema kwamba Juma na Diamond wao urafiki wao ni zaidi ya urafiki.
Urafiki.
Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea Damai.
Tumesikia kwa hali
Nimewaambia mimi sio mzungumzaji wa vitu vya uongo. Kiukweli Jux ni anko wangu, Nasibu, hata Ommy Dimpoz pia ni watu ambao tunaheshimiana. Lakini tukija kwenye swala la udadavuzi, wanipe nafasi nidadavue. Kiukweli wale watu ni marafiki, especially Juma na Nasibu. Na Alikiba kweli amewakataa. Tena amesema kwamba haendani nao. Amesema mambo wanaoyafanya yeye hawezi kuyafanya.
swali ni mambo gani hayo?
Wale marafiki wana mambo mengi wanaweza wakafanya. Wanaweza wakafanya mambo mengi. Na urafiki wao ni wakumbushe tu kwamba ni wakupitiliza.
Urafiki wa Jux na Diamond ni wa kupitiliza.
Ni wakupitiliza. Na niwakumbushe tu kwa hali iliyopo kwa sasa. Watanzania twende taratibu. Unaambiwa ukimnanga nanga Jux, Priscilla ananuna, analia siku 6 mfululizo, hali chakula. Kwa hiyo Watanzania ikiungana na mimi pia twende taratibu. Ila kiufupi tu sijakukera Priscilla na mimi. Kiufupi tu ni kweli wana urafiki wa kupitiliza. Urafiki wa maajabu, urafiki wa kutisha, urafiki wa kuogofya. Lakini ndio inavyopaswa kuwa.
Urafiki wao huwezi kulinganishwa na watu wengine wowote.
Asubutu. Asubutu. Wale watu. Afu lakini kuna vitu vingine wanasaidiana vingi. Wanapanda ndege pamoja. Wanasafiri wao wawili tu unakuta au watatu tu. Kwa hiyo
Inawezekana ndivyo alivyo Ali, lakini wapo wanaomtafsiri kwamba Ali kuna namna kama anajisikia, ndio maana pengine hapati pia hata hiyo nafasi ya kuwa karibu na wenzake. Hata interview ya jana watu wanamsukuma huko kwenye kwamba ana mashauzi sana.
kaka Alikiba hajisifii, hana mashauzi, kwani kusema kwamba vitu wanavyofanya wao hawezi kuvifanya, kwani ugomvi? Ye hawezi, ndio. Mfalme yule huenda anavijua ni vitu gani na ashasema hawezi. Kama kuimba tunaona wanaimba pamoja. Kama viwanjani tunaona wanaenda kucheza mipira huko. Kama magirlfriend tunaona kila mtu anayo, anao. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo wanavifanya yeye kaka Ali hawezi kuvifanya. Sasa kuna tatizo gani?
Tunavyovijua sisi ni wanaimba, lakini pia wanasafiri kwenye ndege. Alikiba pia anaweza hayo, hicho ambacho hawezi.
Da Maimartha, si mdada.
Wewe si mtu mzima, eh? Wewe si mtu mzima, eh?
Maana studio Alikiba anaona.
Sije Priscilla kanuna wiki nzima jamani ashindwe kula.
Mama. Mama, wewe bwana msema kweli daima.
Niishie hapo kwa sasa. Tuna jamii ambayo tunaiheshimu na wao wanatuheshimu na wasanii wetu pia wanajiheshimu. Kwa hiyo tubaki hapo hapo na maneno ya kaka Ali Kiba kwamba kuna mambo ambayo wanafanya. Ye kaka Ali hafanyi. Ni ustaarabu mzuri tu aliongea.
Hivi unavyoona wewe hadi ameamua kukaa pembeni kabisa yeye kwa sasa hivi na swala la ndoa.
Ali ana girlfriend. The black beauty woman ana girlfriend. Ana girlfriend wake kaka Ali. Yeah.
Kitu fulani hivi.
Mtoto fulani hivi na analea watoto wake vizuri. Though aliachana na Amina wa Mombasa. Yes.
Na zile purukushani za kipindi kile ziliisha sana.
Ziliisha, analea watoto vizuri na mara kadhaa tumemuona akiwa na watoto wake wanakuja wanamtembelea na yeye ana. Mimi naona wangepumzika kwa kweli. Yaani wangepumzika kwa aina ya maeneo ambayo wamekwenda kugombea. Walau afadhali Stan kidogo ni mwenyeji wa Morogoro. Lakini Mwijaku, wewe mtu wa Kigoma, kila siku unatupigia mbiu kuhusiana na Kigoma. Kilombero umefuata nini?
Lakini babake anaishi Morogoro
Kuanzia lini wewe umemsikia Mwijaku anatutajia habari za Morogoro, Kilombero? Wewe umemsikia lini? Maana tuanzie hapo. Mimi nadhani angetazama Kigoma kwa sasa yupo nani, ana nafasi gani, kama anaona Baba Levo anawezea na anaweza akachukua jimbo, angesubiri tu kakaangu.
kwenye fomu.
Mimi naujua usmart wa Mwijaku, namuelewa sana, lakini kwa hili la Kilombero aso kweli.
Sio kweli.
Asitutanie. Hizi ni fomu, na unajua kila unapoamua kwenda kugombea na uchukue ile fomu unalipia.
Angepumzika.
Sasa kwa hiyo ifike mahali hizi pesa pia wakasaidie vituo vya watoto yatima kuliko na kwenda kuzitupa, maana imekuwa sasa ni kiki. Imekuwa ni kiki, mtu akitaka trend anaenda anachukua zake fomu, anarudi mtaani kupumua. Kiukweli ni vizuri wakajitathmini mara mbili. Umaarufu wao hatuwezi kuwasengenya kwa sababu ya umaarufu wao, lakini yale maeneo walioyachagua kwenda kugombea sio sawa.
Ameingia chaka.
Wameingia chaka. Na sio yeye tu Mwijaku, kuna viongozi wengine wa CCM wameamua kwenda kugombea maeneo ambayo hawajazaliwa hapo.